Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri anakuwa na kazi gani kwenda kumweka mtumishi pale mpaka atakapojenga nyumba? Lazima hawa watumishi tunapowapeleka kule tufikirie na jinsi watakavyoishi. Kuniambia mimi anaishi mbali, atoke kule afike saa 4, alafu ikifika saa 8 anatafuta usafiri wa kurudi, hiyo sio tija. Vituo vyote vilivyokamilika vianze. Kama mkoa wa Mara walikuwa na vituo vingi, zahanati zimekamilika miaka mingi. Wiki mbili zilizopita wamefungua zahanati karibia 7 kwa kutumia watumishi walioko huko huko. Wamefanya analysis ya nani tumpunguze hapa kwa sababu kazi za hapa ziko chache, wakafungua hizo zahanati mikoa yote na halmashauri zote. Sitarajii mimi tarehe 30 Januari ifike unaniambia kuna zahanati ilishakamilika sijui mwaka 2015 mpaka wabunge waje waanze kutufuatilia kule, nyinyi mpo. Kazi hizi tumezipewa tuzifanye. Ukiona imefanyika kwa mwenzako na wewe fanya, ili tusiwe na maboma yaliyokamilika hayatoi huduma. Na huduma ziko nyingi, package ni kubwa sana. Lazima tuamue priority services ni zipi, ili kidogo kidogo tunaendelea kukua. Hata hospitali za kanda nyingine hazijamaliza package ya huduma. Kwa hiyo na sisi tuanze hivyo. Kama tunaanza chanjo, tunaanza chanjo ya watoto na kina mama wajawazito na kuzalisha, tuanze. Wakati watumishi wanaongezewa, tutakuja kupanua hizo service. Usiniambie vitanda hauna, kuna vituo vina vitanda vingi, wagonjwa wachache, kachukue, hamisha, ili hizo huduma zianze. Vifaa vingine vikija tunajazilizia. Hii ndio inaitwa business administration. Fimbo iliyoko mkononi ndio inaua nyoka. Wakati jirani anatoka anakuja na gongo. Daktari, umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi kwa kituo hiki niwapongeze, kimeenda vizuri. Masuala mengine ambayo ni deeper technical yatakuja kufanyiwa kazi na engineer, lakini mna engineer wenu anatakiwa ayaone kabla si hatujayaona. Kwa hiyo Januari tunafungua Bwina na Mganza, si ndio ninavyoelewa mimi?
Ndio.
Na wiki 17 kutoka tarehe 26 mwezi wa 11 tunakabidhiwa majengo ya hospitali ya Chato. Kwa utaratibu huo huo, road map iwepo, site book iwepo. Kila siku mtu akimaliza kazi anaripoti pale kama vile mgonjwa, nimefanya hiki na hiki, ili tujue zile siku ambazo mtu hakufanya, tukamate mtu akuleta material, mtu alitoroka, huyo ndio tutaanza naye. Hii ni kwa nchi nzima. Road map iwepo, vitabu vya kwenye site viwepo, kila siku tunaripoti kazi gani imefanyika. CHMT zote kazi yenu ni kuzunguka na kusimamia haya nayo yasema, sio tunaagizana tunakuja tunayakuta yako vile vile. Ndiyo kazi mliowekewa ofisini. Wakati wenzenu wanatoa huduma, nyinyi mnafanya kazi za utawala.